Mtazamaji wangu, baada ya misururu ya maandamano hapa nchini kupingana na utawala wake Rais William Samoei Ruto, kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Bwana Raila Odinga ameweza kupanga kuweza kubadilisha mkondo wake wa maandamano kote nchini kutokana na kwamba tangia alipoitisha maandamano ya mass protest hapa nchini ili moja, kuweza kurudisha Cherera na makamishna wengine ambao waliweza kuachishwa kazi kwa njia ambayo haikuwa halali kuweza kurudishwa afisini. Mbili, ili Rais William Samoei Ruto kuweza kupunguza gharama kubwa ya maisha hapa nchini. Tatu, ili Rais William Samoei Ruto kuweza kuwaondolea Wakenya ushuru mkubwa ambao anawatoza, pamoja na nne ya mwisho, ili Rais William Samoei Ruto aweze kufungua servers za tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya ili kuweza kubaini aliyeweza kuibuka mshindi katika uchaguzi uliopita. Hamna hata moja ambayo imeweza kutimizwa naye Rais William Samoei Ruto licha ya maandamano makali ambayo yaliweza kuitishwa naye Raila Odinga kote nchini. Kinara huyo wa chama cha ODM sasa ameanza kubadili mwelekeo wake wa maandamano kuanzia siku ya Jumatatu tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka 2023 na kuweza kutia nguvu zake zote za maandamano kuelekea kwa uchaguzi ujao wa mwaka 2027, ambapo gazeti la The Standard hapa nchini siku ya leo ya Jumapili ya tarehe 2 limeweza kuripoti kwamba Bwana Raila Odinga ameweza kupangiwa mnamo siku ya Jumatatu kuweza kuachia matakwa makali yatakayomuondoa Rais William Samoei Ruto mamlakani na kuweza kuupea muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ushindi katika uchaguzi ujao, uchaguzi wa mwaka 2027. Hayo yote ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya yanakuja kipindi utawala wake Rais William Samoei Ruto wameweza kupuuza matakwa ya awali ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya kwa madai kwamba Raila Odinga yupo mbioni kuweza kutafuta serikali ya nusu mkate, kitu ambacho Bwana Odinga ameweza kukikana na sasa kuweza kupangiwa kuanza kampeni zake za mwaka 2027 hapo kesho, baada ya kuonekana kwamba huenda Rais William Samoei Ruto akakataa katakata kuweza kuondoka mamlakani hata kama Raila Odinga aliweza kuibuka mshindi. Jinsi ambavyo Odinga ameweza kuthibitisha hilo kwa kuweza kuachia link ambayo inaelekeza wafuasi wake kuelekea kwa yale matokeo ambayo yule whistle blower ama ukipenda mdukuzi ama ukipenda yule mmoja wa wafanyakazi ambao walikuwa wanachapa kazi katika tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya alivyoweza kuripoti kwamba Odinga aliweza kuibuka mshindi kwa kuweza kupata kura milioni 8.1 huku Rais William Samoei Ruto akiibuka wa pili kwa kuweza kupata kura milioni 5.9.